Kwenye makala ya Sauti ya Mwananchi.
Baada ya kinara wa Azimio Raila Odinga kuyakataa matokeo ya urais, tumefika viungani mwa jiji la Nairobi kuyapata maoni ya wananchi kuhusiana na swala hilo.
Kwa majina ni Moses na maoni yangu ni kwamba Raila kama Mkenya yeyote ana haki ya kwenda mahakamani kama hajaridhishwa na uchaguzi. Kwa hivyo sioni kama kuna ubaya ama amefanya makosa maybe kufanya maamuzi ya kwenda kotini. Ana haki ya kwenda kotini.
Mimi ni mwana bodaboda. Kwa upande wangu mzange tulia, ache hiyo mambo ya kesi mingi, biashara ziendelee, achane nayo, atulie hadi 2027 amue mwingine, hata yeye tumpigie kura, eh? Huyu jamaa ashashinda, ameshinda, story imeisha kwa hivyo, na tuendelee na maisha yetu ikuwe sawa.
Mimi kwanza naitwa Christopher Mruka kutoka Mumias, Western. Maoni yangu, Raila kureject kura alifanya kitu ya busara, kwa sababu hizo vitu zote zilikuwa ni wizi. Na kikwangu mimi mwenye nilipiga kura, mimi najua uchungu. Wale ambao wanatoa maoni sijui Raila amefanya nini, Raila amefanya nini, hiyo ni propaganda. Huyo hajapiga kura na hajui uchungu wa kura. Mimi mwenye nilipiga kura najua uchungu wa kura, na kura yangu iwezi kaenda bure. Raila saa hivi venye amerudi kotini, hii maneno ikienda kotini, wacha maneno iende kotini, akienda turudi tupige debe tena. Sisi tuko ready kwenda kupiga tena kura, na ikishindikana Raila declare, tuko ready for everything. Whoever atasema chochote chenye atasema, sisi tuko ready.
Inakubalika na Raila kuna haki ya kukataa ya kwamba uchaguzi haijakuwa sawa, kisheria inamruhusu. Kwa hivyo hapo sioni makosa yoyote. Kama kwake kweli hajakubali ya kwamba iko sawa, inakubalika, na zile due process amechukua pia inakubalika, iko sawa.
Ni maoni mseto kutoka kwa wananchi kuhusiana na swala hilo. Kibarua sasa kikiwa kwa mahakama kutoa mwelekeo rasmi. Haya yalikuwa makala ya Sauti ya Mwananchi yanayokujia kila siku katika runinga ya Look Up.
Naam.